Na mpenzi msikilizaji, kwa majina anaitwa Ian Lutalo. Na wakazi wa Kiminini Mdangari wanasema kwamba hii katapila imekuja kwenye shamba zao kwa sababu ya barabara ya kuelekea hospitalini.
Tulikuwa hapo katapila ifanya maneno yake.
Wanasema mbona ipite kwenye shamba na shamba wengine wako na shamba ndogo ndogo, wanasema watakaa wapi? Barabara ni jambo la kushangaza na la kutisha wana Mdangari wakuwahi tarajia kama hii katapila inaweza kuja kwenye hii barabara na kuharibu manyumba zao.
Kwanza unajua kona imeenda Hivi inabidi tutoe saa hii. Yaani uko naenda fence leo. Ama unaanza kesho?
Wanasema serikali ikaweze kuingilia kati, wajue vile watawasaidia.
Sasa watu wakianza kuiba kulia watu.
Naam, ndio hivi sasa vile unaona barabara imekatwa, wakazi wanasema shamba zao watafanyaje sasa? Wacha tuweze kupata mkazi wa Mdangari atuambie ni nini na ni jambo gani anaweza kusema kwenye hii barabara ya wakazi wa Mdangari. Hebu tuambie MC Dag Dagi, unasemaje? Kwa majina mimi naitwa Dag Dagi, MC Dag Dagi. Kwanza mimi naona hii jambo la barabara, hata pia mimi shamba yangu imepitia hii katapila, imeharibu shamba yangu hapa vile unaona. Sasa sijui vile penye naweza enda. Ingawaje hata kama tulikuwa tumepewa notice, hizi katapila yani imekuja imetuharibia barabara, imeharibu shamba, tunashindwa tutaanzia wapi. Serikali tunaomba, msimu huu ni msimu ambao pesa hakuna. Tutatoa wapi pesa za kununua shamba zingine? Ni afadhali hata sasa kama wewe mwenye mkazi wa hii unaweza kuambia nini wanakijiji? Kama mimi naona tu serikali ikaweze kusaidia tu wenye mashamba zao zimeenda, kaweze kutoa hata kitu kidogo at least iwasave mahali. Bure